Mbwembwe za harusi zimekuwa ni nyingi, lakini vitendo ni sifuri, na ndio maana Diamond akaamua kumwoa Zuhura pamoja na Aaliyah kimya kimya, kwa sababu alifahamu kabisa kwamba yani kwenye masuala ya ndoa ukiweka mbwembwe nyingi basi unaweza usifanikishe lengo lako. Na nikwambie tu kwamba yani kwenye huu mchakato wa Harmonize na Kajala, anayetilia ugumu na kufanya pia ndoa isifanyike ni Kajala. Yani tukubali tu kwamba yani Kajala kidogo ndo kumekuwa na changamoto kwa upande wake, lakini Harmonize yuko full suit, yani 100% yuko tayari kumwoa Kajala ndani ya mwaka huu 2026. Sema shida inakuja kwa dada yetu Kajala, na ndio maana pia baada ya kufuatilia zaidi na kwenda mbali, hata kipindi kile ambacho Juma Lokole alizungumza kwamba yani issue ambayo inaonekana kwa sasa inayoendelea kwa Kajala, inaonekana ana mtu ambaye yeye moyoni mwake ndo pengine anatamani kuweza kuingia naye kwenye ndoa, lakini future na Harmonize hana kabisa, ila yupo na Harmonize kwa sababu yuko after money, yani yupo kwa ajili ya pesa, na ndio maana pia amekuwa akifanya pia malumbuzi mengi sana ya utumiaji wa pesa, lakini sio malengo kama future wife wa Harmonize. Na ndio maana kwenye swala zima la Harmonize kutaka kumuoa Kajala, Harmonize yuko 100% muda wote yuko tayari. Ni swala zima tu la kutoa mahali, lakini pia kufanya maamuzi kwa vitendo, lakini mwisho wa siku wakifikia kwenye issue na kufanya vitendo, Kajala anaingilia huku, anatokea huku. Ndio maana unaweza ukajiuliza kwamba Harmonize ametangaza sana na amekuwa akionyesha upendo wa kweli kwa Kajala, lakini kwa nini kuwe na changamoto kwenye issue ya ndoa? Ni lazima kama una akili zako timamu ujiulize swali kama hilo kwamba yani Kajala anapendwa na Harmonize, na tunaona kabisa kwamba the way ambavyo Harmonize anajitoa kwa vitendo, yani anatumia pesa, anampa zawadi za kutosha na maisha yamekuwa yakiendelea na anamhudumia kama mke wake. Lakini cha ajabu na shida ni kwamba kwa nini mpaka leo hii kuwe na ugumu wa ndoa kati ya Harmonize na Kajala? Majibu yake ni mepesi kabisa kwamba Kajala hana future na Harmonize, na ndio maana mbwembwe ni nyingi za mitandaoni, yani imekuwa wanarushana roho tu kwa mashabiki, lakini kweli ni kwamba ndoa ya Harmonize na Kajala itakuwa ni changamoto sana, na kufungwa kwa ndoa ya Harmonize pengine kabisa kwamba yani mpaka ije itokee na labda alazimishwe sana Kajala, lakini kweli ni kwamba bado hajafungua moyo wake. Yani issue yeye kuolewa ni changamoto, na ndio maana jamani, nafikiri naweza nikasema kwamba hii ni kama tabia ambayo inaendelezwa katika familia. Ukimwangalia pia Paula mtoto wa Kajala the same, pia na yeye alishawahi kuulizwa kuhusu issue ya yeye na Omari Mario kwamba inakuwaje kwamba mpaka leo hii pia hajaolewa, lakini inaonekana kwamba pia mtoto anafuata akili ya mama yake. Ni kama plani ya mchezo na game plan ambayo wanaitengeneza, waendelee kuhudumiwa lakini wasiingie kwenye ndoa, kwa sababu kama unavyojua ukiingia kwenye ndoa unakuwa na limitation. Sasa wasichokitaka ni kuwa na limitation ya kwenye ndoa, na ndio maana mama na mtoto wote hawataki kuolewa. Huu ni ukweli tu ambao inabidi ni unyoshe bila kupindapinda.